Mama Joan, amka, kumekucha. Kumekucha mke wangu. Inabidi tuondoke tuende nyumbani. Sasa sikia mke wangu nikwambie. Hapa tunaondoka kimya kimya, tuhakikishe wanaotufahamu tusikutane nao hata mmoja. Kwa sababu binadamu wana maswali ya ajabu. Wanaweza kuuliza mbona mmechafuka, mlikuwa wapi? Unafikiri utaongea ukweli kwamba tulikuwa makaburini, tukakimbia tukalala mapolini. Ukiongea hivyo tayari ndio unaongeza aibu, tutachekwa mpaka tunajuta. Kwa cha msingi mke wangu, kimya kimya. Ila mke wangu unalala kama upo kitandani, umesahau kama tupo kwenye shida. Sikia sasa mke wangu, hapa kuna muda wa kupoteza. Hakikisha tukikutana na mtu ambaye tunamjua tunajificha kwanza apite. Binadamu sio wazuri. Binadamu wanafuatilia maisha ya mtu kuliko maisha yao. Wanafuatilia vitu vya mtu kuliko vitu vyao. Sijui umenielewa? Na ndio vibaya hivyo. Tukianza kusema kwa ubaya hapa mke wangu tutakosa amani na tutaishi kama mambulula. Tutaishi kama mazezeta, yani kwa kuogopa ogopa watu na unaishi kama zezeta. Kwa cha msingi wewe ndio una macho, unaona mbali, mimi naona karibu. Endapo utaona mtu yule tunamfahamu, nishtue, tunajificha mpaka tufike nyumbani. Na tujue mtoto tutamkuta amelia kiasi gani, hajanyonya ujue.
Kwa mfano wewe ndio umeona, mimi sijaona.
Sasa mimi sinaona karibu, wewe unaona mbali. Karibu mpaka afike karibu, wewe umeshaona wa mbali. Tuondoke.
Sabrina, nikategemea nitakuta ushajiandaa. Kumbe bado uko hivyo hivyo, unaonekana ulikuwa umetoka kufanya usafi.
Amna, hapa sinavaa tu chapu tunaenda na baisha tu kijola.
Sasa mbona hata hivyo ulivyo uko sawa tu?
Aha, amna bwana, sasa nikabadilisha tu nikavae chingine, si unajua tena.
Mimi nakuona uko sawa.
Amna, siwaze nitabadilisha chapu tu tunaondoka zetu.
Tuachane na hayo mwenzangu kwanza. Hivi toka tumetoka kule makaburini hujaota hata ndoto mbaya?
Mwenzangu, nimeota na naendelea kuota. Nilijua tu mimi hadi wewe pia.
Mwenzangu ni makubwa. Mimi nikategemea kwangu tu.
Chongo hadi mimi pia shogangu. Kila muda mbona naleta ile jini linakuja mbele yangu.
Okay, anyway. Twende tukamwangalie Mama Joan nyumbani kwake na Baba Joan kama watakuwa wamerudi salama. Ila kabla hatujaenda, twende tukampitie yule binti. Twende naye kwa Mama Joan na Baba Joan. Tukamsaidie maana ana hofu sana.
Basi sawa, hamna shida. Sio basi mimi niingie ndani. Nibadilishe nguo afu twende.
Haya poa, hamna shida. Wai basi.
Poa.
Oh. Hey. Hizi kweli shida. Mke wangu.
Abe.
Hebu njoo kwanza. Na mimi hapa sijapata amani kabisa, sijamuona mwanangu. Sasa mke wangu, unajua sisi tumefika sawa. Tumshukuru Mungu tumefika salama. Tumeepushwa na yale yaliyotokea kule makaburini, lakini mtoto hajamchukua. Usifanye kwamba una relax hujaenda kumchukua mtoto. Kwa hiyo nenda sasa hivi kamchukue mtoto, ukishamleta hapa ndo tujue tunafanyaje, tunaendelea na mambo gani mengine hapo mbeleni. Sawa?
Basi ngoja nichukue kanga. Au basi ngoja tu niende.
Sawa, nenda.
Mariam, yaani huu mgulo unauona hapa, nilikuwa najiandaa na kuja kwako kuja kumchukua mtoto. Yaani hata kuingia ndani sasa nikachukue kanga na wanachelewa. Lakini cha ajabu shoga yangu naona hata umekuja bila mtoto. Maana huko nikotokea huko sikwambia kuna sehemu naenda. Nikakuachia mtoto. Majanga leo nikutoko wewe acha tu. Ila hayo nimeachana nayo kwanza. Mtoto yuko wapi shoga yangu?
Unajua nini Mama Joan na Baba Joan? Jambo lilotokea ni gumu sana kuhusiana na swala la mtoto. Iko hivi, yalopita Si ndwele, tugange ajayo. Na mkono akishaonyea mtoto haukatwi, unasafishwa na maisha yanaendelea.
Mbona maneno mengi? Unajua mnanishangaza. Mbona maneno mengi yanatoka? Kuna nini kinachotokea, kilichotokea?
Kuhusiana na swala la mtoto, mimi siku hiyo nimemkuta huyu binti mkiwa mmempa mtoto, mmemwachia mtoto. Kumuoja akaniambia kwamba mko kwa mganga. Nilimwambia twende paka kwa mganga kama anapafahamu, alinipeleka. Lakini kipindi tuko njiani kwa mganga tulienda tukawakuta. Kipindi tunarudi tukakutana na wale nyoka ambao wanawasumbua nyinyi. Walimchukua mtoto. Kwa mpaka sasa hivi hatujui mtoto yuko wapi.
Mama. Unataka kuniambia wamemchukua mtoto wangu? Mtoto wangu mimi? Tumekaa miaka 3 na mke wangu kwenye ndoa. Hatujakapata kajoani. Nimekula karanga za kutosha, mchuzi wa pweza, mihogo mibichi, michanganyo ya kila namna. Kaligoma kuja. Kwa uwezo wa Mungu kamekuja. Bora wangeniua mimi. Niko tayari kujisacrifice. Mke wangu. Nyoka? Kisa ananipenda mimi?
Mr. Thomas, punguza jazba tujue tunafanya vipi, tunajua tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Sasa hapo unapozidi kuwa na jazba kiasi hicho jamani, umaka unatua unafikia tu unajipiga hata makofi. Ukiumia tu tuna hospitali tunatafuta mabalaa mengine sasa hapo.
Mama Joan, naomba nisamehe. Najua mimi yote ndio nilosababisha. Sasa mimi sijui ningeanzaje kuongea, ndio nikaomba aje kunisaidia. Samahani, mimi sijafanya makusudi, nimekutana na tu nje.
Tena usinivuruge. Tena usinivuruge, ishia hapo hapo. Sitaki hata kusikia. Hati nini? Ina maana kusikia vibaya. Mwanangu mimi. Sawa. Sawa. Sina muda kukulaumu. Mimi ndo mwenye makosa. Niliokuachia wewe mtoto. Mume wangu.
Sikiliza mke wangu. Hapa hakuna cha nini wala nani. Sikilizeni niwaambie. Inatakiwa utupeleke mahali ambapo waliopokonya huyo mtoto. Tukikaa mazingira hayo tutawaita hao nyoka. Na wakijitokeza wakajichanganya. Mke wangu, nimeshawahi kumnyoa mtu kipara kwa kutumia gidam. Gidam ni mkanda wa kufungia viatu. Ole wao wajitokeze wakijichanganya. Imeisha. Tuondokeni.
Dada. Yaani kutoka kijijini kuwa mbovu kuja huku wewe unang'aa umekuwa mweupe dada yangu mba. Yaani ngoja nikuwao kwanza mba. Habari ja mui dada.
Kwani kushindwa kusalimia?
Habari ja kumui.
Huyu sio kwa kumsalimia kilugha, sio kabila moja na mimi, nisalimie kwa Kiswahili.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Yaani dada
huko nyuma visiki.
Shikamoni dada zangu. Walembo wao. Yaani dada ungu unaouona huu. Nimekuja hapa maana huko kijijini hakuna issue. Yaani kule nimekaa kama kinzoga tu. Kwa hiyo nimekuja huku nifanye mpango nipate angalau hata kazi. Maana wachumba wanataka hela. Mimi sina hata shilingi 10 na mimi kule siwezi kulima dada.
Kwa hiyo alosema huku kuna issue nani?
Mba. Mjini kuna issue uone ulivyong'ala.
Wewe kwani ulivyokuwa kijijini ulikuwa hivyo? Alafu unasema hakuna issue.
Kwa umeshindwa kukaa nyumbani kwa kufanya kazi kumsaidia baba mkubwa kwa kuokota korosho, unakimbilia kuja da. Wewe unafikiri huku kuna issue gani? Usiwe kama mpumbavu. Kwanza kaa chini kwanza. Kaa chini.
Sawa dada.
Sikiliza dogo wangu kwanza. Maana hapa nimepunguza sauti sije kwa kaa tunagombana. Ninaongea kwa taratibu, utungamane. Nakujua akili zako tokea ukiwa mdogo. Sisi hapa bwana wewe tuna matatizo. Si unanielewa? Tuna matatizo makubwa sana. Huyu shemeji yako alikumbwa na mtihani. Yaani gashi kugumba la majanga. Kuna nyumbani kule sisi tunasema mizimu, sijui tunasemaje, huyu alipendwa na majini. Sasa majini wale wametuandama. Unavyotuona hapa tumehangaika kwa waganga, tumewenda, tumambo sisi tukafanya nani, wewe sikwambii mtoto katikati ya soko. Mimi nikakataa. Makaburini kule tumeenda, lakini hatukulala na hatukumaliza masharti. Sasa ninachokuambia sasa hivi usituletee habari zako sijui za wapi, sijui za shule za kutafuta maisha. Tuliangalia hili, na hapa unaponiona hapa nimechanganikiwa. Imefikia hatua majini wale wamenichukua mwanangu mimi mjomba wako wewe. Kwa hiyo hapa tuungamane wote kwa pamoja. Uonyeshe ushirikiano, tujende tukamnolee mwana. Mguu wako wa shemeji yako na unaowaona wote sisi letu hili moja. Jenu kakawishe libegi ile nyumba tujaule. Tendalaka. Kawishe libegi ile tujaule. Ako kumwisha kwa gwe akunyo. Shutu ingane. Twende.
Twendeni, hamna mambo mengi, tuondokeni hapa.
Maisha yangu yapo hatarini, kila siku vibweka, nitafanyaje? Wanawaza kwa nini mimi sina tara. Chanzo cha haya yote ni utajiri, mganga umenipoza, nitafanyaje? Hata sipumui, kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifuate, nina mke wangu, na kama mali siyo shida kwangu, nitasubiria, mana imekuwa gumzo na mateso kwangu. Kuna muda na Mungu wangu nikifikiria maovu yangu nachanganikiwa.
He, Patronize.
Oh, hebu basi sema kipindi.
Bibi wewe. Lamla bitincha pacha mba. Ndio kuwa mwali hivi kupendeza. Mwa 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 mwa. Ah! Kulikoni tena hapa bibi wewe?
Na kushangaa wewe umekuja lini?
Yaani mimi ndo nimefika leo kwanza. Yaani muda sio mrefu ndo nimefika hapa.
Kwa hiyo sasa umefikia wapi?
Yaani mimi nakaa kwa dada yangu kule pembeni kule, kuna dada yangu mmoja ndo anakaa yule kule mbele kabisa kule. Sasa hapa tunaenda kuna sehemu dada akapata majanga. Yaani kuna matatizo yamemkumba. Kwa hiyo mimi nimekuja leo huku kwa dada nakutana na matatizo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, je, anaweza kasovika au vipi?
He, kwa hiyo wewe umekuja mjini kwa sababu ya matatizo au?
Ndugu yangu, unayajua vizuri maisha kule kijijini, maisha yalivyokuwa magumu bi wewe. Nimekuja kutafuta kazi. Sasa nafika huku ndo nakutana na majanga kama haya. Ndo naungana na dada yangu kwenda kusovu.
Mzee Kiperuje vipi jambo?
Yaani wewe kumbe hujanisahau. Yule mzee yupo. Yule mwanae alikuwa anakupenda yule kashaoa. Kaoa mwanae.
Ameoa?
Yaani sijui umechelewa wapi ndugu yangu, kashaoa. Tena yule alikuwa anaonekana na kuchezea tu yule.
Ndio maana nilimkimbia. Yaani nilijua tu.
Sasa wewe kipindi kile mimi nilikuwa nakupenda, ila ndo hivyo utoto. Ila sasa hivi ukinipenda wao utafurahi, si unajua tena.
Wewe tena. Yaani kijijini umepashinda utapaweza hapa.
Yaani sasa hivi unajiona matawi, si ndio maana yake?
Hamna sana kulingia, nakwambia ukweli.
Sasa ngoja wataniacha, yaani utanipa namba. Ngoja kwanza niwahi. Kwani wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa nyuma hapa kwa Mzee Hamisi, hata sio mbali. Ukiulizia kwa Mzee Hamisi unaonyeshwa.
Nitaulizia mpaka nipajue. Ngoja sasa niwahi maana wataniacha.
Sawa bwana.
Utamsalimia mzee Nchapacha.
Sawa, msalimie dada yako.
Jamani umekuwa levo.
Joan, hapa ndipo sehemu tulikopokonywa mtoto kipindi tunatoka Kilingeni, na tulijitahidi kukataa wasimchukue mtoto, maana wale nyoka walikuja kwa lengo tu la kumchukua mtoto. Tulijitahidi kata kata kugoma mtoto asimchukue, ila wakamchukua kwa lazima.
Wale nyoka walivyokuja hapa, walivyokuja tu, manake nilikuwa mimi na mtoto, wakaniambia hivi, tunamuomba huyo mtoto. Mimi nikawa mbishi, sitaki kumtoa yule mtoto, nikamkumbatia. Wakati namkumbatia, hata sijui ikawaje, wakanajikuta tu mtoto amemchukua, ikawa mikononi mwao. Ndio hivyo ilivyokuwa tu mama Joan, mimi hata sikuwa hapa mtoto wako.
Mama. Wa mchumba tuondoke au sio? Mchumba.
Oya, subiri kwanza. Kwani wadogo tena. Mamake
Mungu wangu. Hivi ni mimi tu au na nyinyi pia? Hivi mnaelewa kinachoendelea hapa au kilichotokea hapa? Yaani sielewi, au ndo amechizika au? Ama yaani ndo amekuwa machizi au?
Sasa jamani, wamekuwa machizi au? Lakini yote nimesababisha mimi. Sasa tafadhali tumpate mtoto wa watu. Sasa ona wazazi watu wanavyoteseka wote kwa ajili yangu. Sasa mimi nafanya nini?
Sasa sikilizeni. Hapa inabidi tutafute solution. Inabidi basi tuwatafute, tuwakamate, tuwapeleke hospitali, itakuwa na matatizo wale. Au nyinyi mnalionaje hili swala? No, ni hali ya kawaida hii. Nauliza, ni hali ya kawaida kabisa. Yaani sielewi, yaani si
Hebu twendeni.
Chanzo cha yote ni utajiri, mganga umeniponza, nitafanyaje? Hata sipumui kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifate, nina mke wangu na kama
Nasikia mchumba. Lazima kuwa na lazima mtu awe tajiri ndo aishi kwa furaha au?
Usikia? Nipe kodi ya nyumba.
Sasa kodi ya nyumba mchumba, si unaelewa tena maisha yenyewe ya fake haya tunaigiza cha.
Ukifika pale unahama. Ukifika pale unahama. Nini?
Akisema kwamba wa mchumba unataka nini mchumba?
Nataka hela.
Yeye anafahamika hiyo hata wewe crazy.
Umesikia? Nataka hela yangu.
Mchumba. Hivyo unajua mimi na wewe tunafanana, ndege wafanana ndio mimi na wewe au unasemaje?
Kuna maisha na kuna kuishiwa.
Baada ya
Kuna kubeti na kubesti. Sasa nataka hela yangu. Unakaa bure pale.
nitakupiga, unajua mimi nitakuzingua shauri yako.
Umesikia? Umesikia hiyo? Umesikia? Ndio. Ongeza sauti.
Sikia mchumba.
Ongeza sauti.
Ah, sikia mchumba, mimi hapa na njaa.
Ongeza sauti.
Ah, utanikuta. Ya, utanikuta huko mimi na. Utanikuta.
Umesikia?
Utanikuta.
Eh?
Utanikuta.
Bye. Nakuja
Penzi la jini inanikosesha raha, penzi la jini nyoka,